Karibu sana Ayo TV, na leo Ayo TV tuko hapa Tazara kwenye mradi wa flyover ambao unafanyika hapa wa barabara za juu. Na kama utakumbuka mradi huu ulianza mwaka 2016 kwenye mwezi wa 4 hivi na unatarajiwa kukamilika kwa mwaka 2018 huu, yani mwezi wa 10 kama sikosei hivi utakuwa tayari umeshakamilika. Na mtu ambaye anatarajiwa kukabidhiwa kuja kuuzindua ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Sasa sisi tuko hapa kuzungumza na wahusika, lakini pia kukusogezea video na baadhi ya maeneo yanayoonekana hapa ili kufahamu, kwa sababu tayari asilimia 90 ya mradi huu umeshakamilika. Karibu sana of course, na jina langu mimi ninazungumza ni Victor Kileo, ilo kiniita video sawa. Nyuma ya kamera yuko William Mgobela. Mara nyingi tumeshuhudia katika ujenzi wa miradi kama hii, wanufaikaji wanakuwa sio wazawa. Sasa kwenye huu mradi wa Tazara Flyover tumeona ni tofauti kidogo. Tunaye mzawa hapa, tutafahamu yeye ananufaika vipi na mradi kama huu wa flyover.
Mimi naitwa Silvanus Kapiga, ni mkazi wa Buza Kanisani.
Okay. Lakini hapa pia ni nani?
Kwa kweli hapa mimi ni steel fixer foreman.
Okay.
Nimeanza hii kazi kuanza foundation base mpaka columns mpaka tumemaliza kwenye hii slab. Kwa kweli huu mradi nashukuru. Kabla sijaanza huu mradi nilikuwa na mtoto wangu nilimpeleka diploma Mtwara, lakini pesa za hapa zimenisaidia mpaka mwanangu amemaliza diploma, sasa hivi anasubiria kibarua tu. Na isitoshe ndani ya miaka 4 nilikuwa nauguza mgonjwa mtoto wangu wa kiume. Isingekuwa pato la pesa hili, ningesumbuka sana. Kwa kweli pesa imenisaidia peleka mgonjwa hospitali na mpaka sasa hivi kidogo anaanza kurecover. Kwa kweli naishukuru kampuni mpaka na management yangu yote ya Sumitomo, we are going nuts. Kwa hiyo naishukuru sana sana sana, na nawapongeza waendelee kuwa na moyo huu na waendelee kupata project nyingine ili na wao waweze kutukumbuka sisi.
Asante sana kwa kukaa na Ayo TV ikitokea hapa Tazara kwenye mradi wa flyover. Na hizi tu tumeona ni jitihada za serikali ya awamu ya 5. Tumezungumza na wahusika, lakini pia tumezungumza na mwenyeji ambaye ameelezea kuhusiana na hilo. Na picha na muonekano inaonyesha ni juhudi gani ambazo serikali imekuwa ikizifanya. Sisi ni Ayo TV, endelea kutufuatilia kwenye stori zetu nyinginezo ikiwa za burudani pamoja na hata hard news, yani zile stori za siasa. Kaa karibu na sisi kwa kudownload app yetu ya millardayo.com, lakini kaa karibu na sisi kwa kufanya kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ninazungumza ni Victor Kileo.